Kwa yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haya, tunaenda kuimba sasa. Haya sasa, haleluya, haleluya. Piga makofi na vigelegele. Imeandikwa, omba,
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
omba, omba, Usichoke kuomba.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, Mwomba Mungu hachoki.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, usichoke. Yule aliyetupa mvua ndiye aliyetupa mazao. Yule aliyetupa ng'ombe ndiye aliyetupa maziwa. Omba,
Kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
omba, Usichoke kuomba.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, Mwomba Mungu hachoki.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, usichoke. Ukimwomba Mungu anakupa baraka. Ukimwomba Mungu anakupa neema. Usikate tamaa mama yangu we. Muombe Mungu atakupa baraka. Usikate tamaa. Oh. Hata kama majaribu yanapokukumba, wewe muombe Mungu atakusaidia. Muombe Mungu, oh, muombe Mungu, baraka zipo kwake.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, omba, Usichoke kuomba.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, Mwomba Mungu hachoki.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba, usichoke. Magari na majumba tunamiliki, mali tunamiliki, bodaboda zote tunamiliki, hizo zote ni baraka katupatia Mungu wetu. Ni Mungu wetu, ukimwomba yeye atakubariki. Mungu wetu, Mungu wetu, ehe, ukimwomba yeye atakubarikiwe. We Baba, imeandikwa omba,
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
omba, omba, usichoke kuomba.
Mikononi mwa Kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Mwomba Mungu hachoki.
Mikononi mwa Mungu kuna baraka zetu, tukimwomba Mungu atatupatia.
Omba usichoke. Haleluya. Piga vigelegele. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Amen. Hii nyimbo niimba na Bwana Mwaitege. Bwana asifiwe. Kiingia kwenye video ya YouTube, kiandika Jacob Mnyaga FT Bwana Mwaitege. Bwana asifiwe. Utaona hii nyimbo vizuri kabisa. Amen. Mungu awape neema. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Naamini kupitia nyimbo wote mmebarikiwa. Amen. Ni muda mwingine wa matangazo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa tena. Piga makofi na vigelegele tena. Amen. Leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Tangazo la kwanza. Bwana asifiwe. Wiki ijayo tumemaliza ujenzi wa kupiga silingi kwa ajili ya kupaka rangi ukuta wa kanisani. Bwana asifiwe. Kama unavyoona tayari umeshakamilika. Tulikuwa tumepata mifuko minne, lakini ile mifuko minne haikutosha, tukaongeza mfuko mwingine mmoja. Baada ya kuongeza mfuko mmoja 20,000 tukawa tumemaliza, lakini bado kukahitajika tena rangi, kukahitajika tena binder kwa ajili ya ukuta, kwa ajili ya gundi, kwa ajili ya kubandika, ili kusudi ukigusa ukutani panakuwa hapana chokaa au hapakuchafui, na kwa ajili ya kuimarisha ukuta vizuri. Ndoo ilikuwa nazo ndoo ndogo nimenunua kwa shilingi 50,000, ndoo ndogo ya lita 10. Ndoo ndogo tena ya lita 10 nyingine ya rangi tumenunua kwa shilingi 20,000, inaitwa Immersion. Tumetumia takriban karibia 70,000 siku hiyo, na rangi tukaongeza jumla ikatumia 90,000. Lakini hapo mwanzo tulinunua hiyo mifuko minne ambayo kila mfuko tulinunua kwa shilingi 19,000, nikatumia 84,000. Alafu na nani tena tuka fundi nilimpatia shilingi 70,000. Bwana asifiwe. Kuchukua gharama yake, piga hesabu hapo, kama sikosei ni kama 240,000 kama na 44,000. Bwana asifiwe. Hizo ndizo zimetumika katika ukuta.
Na haya yote ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nadhani ninyi mnaona wenyewe, kwa sababu malaika au Roho Mtakatifu hapendi kukaa mahali pachafu. Bwana asifiwe. Anapenda kukaa mahali pasafi. Bwana asifiwe. Lakini pia leo tunaomba uchangizo kidogo kwa kile ambacho Mungu amekupa neema ya kuguswa, kama una keshi, kama unaweza kuahidi, lakini ahadi zetu hatupendi ahadi za uongo. Bwana asifiwe. Tunapenda kuahidi kitu ambacho unaweza kukilipa. Bwana asifiwe. Usiahidi kitu ambacho huwezi kukilipa. Haleluya. Kwa sababu Mungu hapendi uongo na anapenda katika moyo wa kutoa kwa dhati, na usiumie. Bwana asifiwe. Yaani usiumize moyo. Mimi